Mambo vipi wewe shabiki mpendwa hasa kabisa wa YouTube channel yako hii ya Planta Media. Asante sana kwa kujiunga na sisi, lakini kwa kustick tu na sisi basi nikupe habari moto moto ambazo zimekuwa tu zikiendelea kutrend ndani ya mitandao ya kijamii.
Msanii Diamond Platnumz pia
Yeye aliweza kuonekana kwenye show nzima, ama naweza nikasema kwenye party hiyo ya birthday ya Aunt Ezekiel ambayo iliandaliwa maalum na Wema Sepetu, lakini vile vile na mwanadada huyo Aunt Ezekiel. Kama kawaida aliwasili Diamond Platnumz na mabodyguard wake, lakini vile vile na director wake Kenny na watu wengine kibao tu ambao alienda nao. Lakini vile vile the missing mtu ambaye alikuwa ni wa muhimu sana ambaye pia aliwasili na Diamond Platnumz, basi ninaweza nikasema ni official dancer wa Diamond Platnumz Mose Iyobo, ambaye yeye pia ndo alikuja kuonekana siku hiyo maalum kwamba ndo alikuja kuonesha kwamba amerudiana na mpenzi wake huyo Aunt Ezekiel. Issue ni kwamba watu wengi sana walikuwa hawajafahamu kumbe kuachana kwa Aunt Ezekiel na Mose Iyobo kulikuwa kumemuumiza sana msanii kutoka hapa Tanzania Diamond Platnumz. Unaweza ukasema kama kidesign fulani kaingilia maisha ya watu, lakini tunafahamu Diamond Platnumz ni mtu ambaye tayari alishawahi kuwa karibu sana na Aunt Ezekiel, lakini vile vile ni mtu ambaye yuko karibu sana na Mose Iyobo. Kwa hiyo inaonekana chochote ambacho Mose Iyobo atakuwa amekipitia, Aunt Ezekiel atakuwa amekipitia, basi ni mtu ambaye vile vile atakuwa anakifahamu kiundani zaidi. Na hii ndio ikawa ndio sababu kubwa sana ya Diamond Platnumz kumkalisha Aunt Ezekiel, lakini vile vile na Mose Iyobo, ili mradi tu kuweza kusettle issue nzima yao na wawili hao kuweza kurudiana tena kimahusiano. So far Diamond Platnumz alipopewa nafasi ya kuweza kuongea, basi alimshukuru sana Aunt Ezekiel kwa kuweza kuelewa kile ambacho yeye alimuelezewa, lakini vile vile alimshukuru Mose Iyobo ambaye ndio dansa wake, ama naweza nikasema ndio baba wa mtoto Kuki, ambaye vile vile ndio sasa hivi ni mpenzi wa Aunt Ezekiel, kwa kuweza kuelewa na hatimaye kuweza kurudi pamoja na wawili hao kuweza kulea familia yao pamoja. Wawili hao walionekana ni watu ambao walipendana sana, lakini haijajulikana nini jini mkatakamba ambaye alipita baina hawa wawili, lakini tunachofahamu ni kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye yeye ndo alikaa chini na kusetu na hawa watu na kuwashauri moja mbili tatu, ili mradi wawili hao waweze kurudiana, na wakaonekana sasa hivi ni kwamba watu ambao wanapendana sana, lakini vile vile ni watu wengi sana walitamani wawili hawa kuweza kurudiana. So vile vile ukiachana na Diamond Platnumz kulikuwa na mashabiki wengi sana, lakini vile vile kulikuwa na watu maarufu ambao pia walifurahishwa na kitendo kile cha msanii Diamond Platnumz kuonekana kama ndio mtu ambaye alikuja kuwapatanisha wawili hao. Mmoja wapo alikuwa ni Wolper. Wolper alionekana kupitia ukurasa wake wa Instagram, alifurahi sana kwa kumpa pongezi Diamond Platnumz kwa kitendo kama hicho na kuonekana kama Diamond ni mtu ambaye tayari amekuwa kinoma. Na speaking kuhusiana na Diamond kwa kuwa, basi utaelewa ni kwa nini vile vile Diamond Platnumz aliwafungia vioo kabisa maex wake wote ambao vile vile walionekana kwenye birthday hiyo ya Aunt Ezekiel. Hapa nazungumzia kina Official Lin, kina Wema Sepetu ambao vile vile walionekana kwenye birthday hiyo, lakini Diamond Platnumz hakuweza kabisa kuongea na watu hao. So Aunt Ezekiel vile vile kuhusiana tu na issue nzima yeye kurudiana na mpenzi wake wa zamani Mose Iyobo, akaja kuweka wazi kwamba hii siku ilikuwa ni siku yake ya furaha sana, ni mtu ambaye alifurahi sana, lakini vile vile hakuacha kumshukuru Diamond Platnumz ambaye yeye ndo alipray kitu cha muhimu sana kuwapatanisha wawili hao na kuwafanya tena aweze kuwa baba na mama na hatimaye kuendelea kumlea mtoto wa huyo Kuki. So Diamond Platnumz usiku ule aliondoka na mambo mengi sana, yani aliondoka na vitu vingi sana, aliondoka na matukio mengi sana, lakini moja tukio ambalo watu wengi sana waliendelea kuliongelea ni tukio la msanii huyu Diamond Platnumz kuweza kupatanisha wawili hao ambao watu wengi sana walikuwa wanatamani waweze kurudiana. Issue ikaja kumrudia yeye tena msanii Diamond Platnumz. Na hii ni baada ya watu kuona kwa nini Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye anapatanisha watu wakati yeye mwenyewe anaonekana kama kidesign fulani yuko na beef na watu wengine. Watu wakaanza kumkumbusha kwa nini unakuwa huongei na Wema Sepetu wakati nyie wawili tunafahamu tayari ni watu ambao mmeachana, lakini tayari kuna ushikaji fulani ambao ulikuwepo kati yao wawili. Lakini ghafla tu tukaanza kuona urafiki wao, ushikaji wao kawa umekata, kila mmoja kama amemunfollow mwenzie na hamna story hata wawili hao wakiwa wamekutana. When Diamond Platnumz akawa amekumbuka matukio ambayo tayari alishawahi kutokea nyuma ambayo alileta matatizo sana kwenye mahusiano yake yeye, baina yake yeye na mpenzi wake wa zamani, hapa namzungumzia Zarina Hassan, Zari the Boss Lady. Tunafahamu Wema Sepetu ama Miss Tanzania 2006 Tanzanian Sweetheart alipray kama nafasi fulani vile ya kuonekana kwamba yeye pia alikuwa ni sababu mojawapo Diamond Platnumz kuja kuachana na mpenzi wake wa zamani, namzungumzia mwanadada Zarina Hassan. Na hii itakuwa ndio sababu kubwa pia ya msanii huyu Diamond Platnumz kukaa mbali na Wema Sepetu, akiwa anaogopa tu kwamba wawili hawa wakionekana pamoja, wawili hawa hata wakiweza kuongea na kuwa na ushikaji fulani, basi kuna namna watu wanaweza wakazusha mambo. Na hii jambo Diamond Platnumz pia alishawahi kuweka Wazi wa kusema this time ameamua kustick na baby mama wake. Yaani hapa namzungumzia Tanasha Donna, na ndio maana ameamua kuweka mabebe zote pembeni, lakini vile vile kustick fulani hivi na kuwekea nyuso kali kila ambapo atakuwa anakutana na maex wake. Yaani hataki tena story wala habari zote ambazo zimekuwa zikipita, na cha msingi sasa hivi kwake katika maisha yake ni kustick na mpenzi wake huyo Tanasha Donna. Na anachokifanya sasa hivi Diamond Platnumz amesema yeye ni upatanisho, yaani mtu ambaye anapenda sana amani baina ya wapenzi, anapenda amani baina ya washikaji, na ndio maana sasa hivi kikamgusa sana issue nzima kati ya Mose Iyobo pamoja na Aunt Ezekiel baada ya hao kutengana na mtoto kuonekana kwamba akiwa tofauti au dilema kwamba jui aende upande upi, upande wa mama, upande wa baba. Lakini vile vile Diamond Platnumz kama msanii ambaye yeye mwenyewe anaonekana hayuko sawa na maex wake ama hayuko sawa na mabebi mama wake, watu wengi sana wamekuwa wakimvamia kupitia ukurasa wa Instagram kumwambia, yo bwana Diamond Platnumz, umekuwa ni mtu ambaye unapatanisha mahusiano ya watu, lakini kwa nini wewe huwezi ukapatanisha mahusiano yako yeye na baina ya watoto wako, ama mahusiano yako yeye baina ya maex wako ambao tayari umeshawahi kuwa nao? Na hii itakuwa ni sababu nzuri zaidi ya kuendelea kuonekana kama wewe ni msanii bora zaidi, lakini vile ni kioo katika jamii. So huenda watu wengi sana ama mashabiki walikuwa na huruka nyingi sana kuona Diamond akiendelea kupatana na watu mbalimbali. Yaani tuone Diamond akiwa na urafiki mkubwa sana na kina Mose Iyobo, lakini vile vile akiwa na urafiki mkubwa sana na kina Hamisa Mobetto, kina Zarina Hassan, kwa sababu hao ni watu ambao yeye ni wakaribu wake, lakini vile ni watu ambao walishawahi kuzaa, so wana watoto. Wao kuwa na uadui fulani hivi vile vile inatengeneza vita kubwa sana kwa watoto wake, na ndio maana watu wengi sana wakawa wanamuomba Diamond Platnumz kukaa chini na kuweza kusort out issue zote na kuweza kuwa na ukaribu mkubwa sana na watoto wake. So far usiku ule ama za kuzungumzia siku nzima ya birthday hiyo ya mwanadada Aunt Ezekiel, ukiachana tu na tukio hilo la kuonekana kwamba Aunt Ezekiel alirudiana na mpenzi wake Mose Iyobo, kulikuwa na masuperstar wengi sana, na hii ikaonyesha jinsi gani Aunt Ezekiel amekuwa ni mtu wa watu, amekuwa ni mtu ambaye anapendwa sana, lakini vile vile kumekuwa na watu wengi sana ambao wamekuwa wakimfuatilia. Sasa hivi tumeona Aunt Ezekiel hajaonekana sana kwenye issue nzima za filamu, lakini bado amekuwa ni mtu ambaye ana fan base kubwa sana. Ukizungumzia WCB wamekuwa ni watu ambao wako upande wake, ukija timu Wema ni watu ambao wapo upande wake. So amekuwa na watu wengi sana ambao wamemzunguka na anaendelea kumsupport yeye kama Aunt Ezekiel na issue zima ambazo yeye amekuwa akizifanya. Issue ni kwamba nikiwakumbusha urafiki wa Aunt Ezekiel na Wema Sepetu ulikuja kuvunjika kwa sababu gani, utaelewa ni kwamba ilikuwa ni issue ya pale ambapo Aunt Ezekiel alionekana kuwa karibu sana na Mose Iyobo, ambaye Mose Iyobo alikuwa ni mtu wa karibu sana vile vile na Diamond Platnumz, na kipindi hiko ilikuwa Diamond Platnumz uhusiano wake wa kimapenzi kati yake yeye na Wema Sepetu ulikuwa tayari umeshavunjika. So far hapa ndio tukaona wawili hao walikuwa marafiki, lakini urafiki ulikata, issue nzima zote zilikata, na Aunt Ezekiel aliweka wazi kwamba yeye ameamua kustiki upande wa mume, yani upande wa Mose Iyobo, na ndio maana vile vile ameamua kukausha kabisa na urafiki wake kati yake yeye na Aunt Ezekiel. Lakini baadaye tulivyoona Aunt Ezekiel alivyokuja kuachana na Mose Iyobo, ushoga wao ukawa mkubwa sana, kuonekana kama ni watu ambao vile vile wakaja kupeana zawadi za magari, mwingine anakuja kumpa mwenzie zawadi ya duka, ukawa ni urafiki mkubwa sana mpaka siku ile usiku ule tukaona Wema Sepetu yeye ndo akabeba mzigo mzima wa kumwandalia rafiki yake happy birthday, ama kumwandalia zawadi nzima ile na sherehe nzima ambayo alimfanyia usiku ile ya kumbukumbu zake za siku yake ya kuzaliwa. So maswali mengi ya watu ni kwamba wawili hao sasa hivi sasa inaonekana kama urafiki wao unaweza kuvunjika, kwa sababu tayari Aunt Ezekiel ameonekana kurudiana tena na mpenzi wake wa zamani Baba Kuki, ambaye huyu ndio alikuwa kizingiti kikubwa sana ya urafiki wao, kwa sababu tunafahamu Baba Kuki ni rafiki mkubwa sana wa Diamond Platnumz, na vile vile Diamond Platnumz sasa hivi na Wema Sepetu ni kama watu ambao hawapatani kabisa. Kwa ukiangalia kidesign fulani the game is on. So cha msingi tu wewe ni kuendelea kustick hapa hapa Planta Media. Yaani nazungumzia subscribe kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media, lakini vile vile ugonge kengele ili uwe ndio kwanza kabisa kupata update zote ambazo zitakuwa zinaendelea kuroll hapa hapa kupitia Planta Media. Watu wengi maarufu ambao vile vile walionekana kupendezwa na issue nzima hawa watu kuweza kurudiana, basi alikuwa ni Aunt Ezekiel, lakini vile vile Mose Iyobo ambao hao ndio watu husika. Lakini vile vile Wolper ambaye yeye ni rafiki mkubwa sana wa Aunt Ezekiel pia alionekana ni mtu ambaye amefurahi. Na ukiangalia siku ile ya birthday, watu wengi sana vitu ambavyo walikuwa wanamuisha Aunt Ezekiel basi ni kumwambia tunatamani urudiane tena na mpenzi wako wa zamani. Watu wengi sana walielezea hivi, lakini vile vile rafiki yake Wema Sepetu alishawahi kuweka wazi ni kwamba ni mtu ambaye hapendi kuingilia kwenye mahusiano ya watu, lakini ni mtu ambaye vile vile anatamani mpenzi wake rafiki yake Aunt Ezekiel aweze kurudiana na mpenzi wake yule wa zamani Mose Iyobo, kwa sababu anaamini mtoto akikua katika malezi ya baba na mama basi ndio malezi mazuri zaidi, na hii ndio itakuwa ni sababu kubwa zaidi ya wawili hao Kuweza kurudiana. So far Diamond Platnumz alilifanikisha swala hili vizuri zaidi na kuonekana kwamba tayari ameweza kupata nafasi nzuri sana ya kuweza kuwarudisha wapendanao na kuweza kupendana tena ili mradi waweze kurudi tena na kuweza kuishi maisha yale ambao wao watakuwa wanayaishi. So far sasa hivi watu ambao wamekuwa kistick zaidi na kuomba kutokana na watu wengi sana kuendelea kupenda kapo ile Aunt Ezekiel na Mose Iyobo ni kwamba watu wengi sana wamekuwa kitamani basi baada ya kupatanishwa tunatamani kuona ndoa, kwa sababu watu wengi sana ambao wanafanya kazi kupitia record label ile WCB wamekuwa ni watu ambao wana mahusiano ya muda mrefu sana, ama ni watu ambao wanakuwa na mahusiano lakini mwisho siku yanakuja kuvunjika na hamna ndoa yoyote. Hii akiwa mfano mkubwa zaidi bosi wao Diamond Platnumz. Lakini baadaye tukaja kuona msanii Harmonize alivyochoropoka tu ndani ya record label WCB ndipo ambapo akaja kufunga ndoa. So huenda kama kidesign fulani kiutani utani kama WCB hawataki kabisa issue za ndoa. Lakini so far tunachoamini ni kwamba Aunt Ezekiel na Mose Iyobo ni couple fulani nzuri sana, lakini vile vile ni watu ambao wamekuwa wakiheshimiana na ni watu ambao wameishi vizuri sana hata baada tu ya break up yao, lakini vile vile hata baada ya kurudiana ni watu ambao watu wengi sana wameendelea kuwakubali. So far basi mahusiano yao yanaweza yaka take place muda mrefu sana na hatimaye kuja kuzalisha issue nzima ya ndoa. So endelea kustick na sisi, endelea kusubscribe kupitia YouTube channel yako ya Planta Media, gonga kengele na uendelee kutoa comment nyingi nyingi kuhusiana na habari zote ambazo zinakuwa zinapita hapa hapa Planta Media.